Bahati nzuri tulio hapa kazi ya ujenzi huu wamefanya kazi nzuri sana, tuwapongeze shirika la nyumba. Tuna shirika ambalo tunapaswa kujivunia ndani ya nchi yetu. Sifikiri miaka 5, miaka 10 iliyopita kama kuna shirika ambalo linaweza likajenga majengo mazuri kama haya yenye ubora na viwango. Wametuosha uso. Lazima tuunge mkono jitihada zao. Wameeleza vizuri sana kwenye taarifa yao. Wamesema kikwazo cha kuchelewa kazini Wizara ya Afya. Waje Wizara ya Afya watuambie wamekwama wapi. Wasimkwamishe Mheshimiwa Rais. Tunahitaji watu ambao wataendana na spidi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hatuhitaji maneno maneno, tunahitaji vitendo ili mambo yaende. Mimi sijaridhishwa na utekelezaji wa maagizo na maelekezo ya Wizara ya Afya kwenye hospitali hii ya kanda, kwa sababu hapa kuna azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, lazima lisimamiwe vyema. Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametimiza wajibu wake. Historia ya chama chetu ni kusema na kutenda. Nipongeze sana jitihada zote ambazo zinafanywa na chama na serikali, lakini tutoe wito kwa Wizara ya Afya wawe na utaratibu wa kutoa taarifa ambazo zinaendana na wakati. Alikuja makamu wa rais hapa, wakamwahidi kwamba huduma zitaanza kutolewa hapa ndani ya mwezi wa Oktoba. Kwa dalili tuliyoiona hapa, wote ninyi mashahidi, hakuna dalili ya kuanza kutolewa huduma ndani ya kipindi walichokiahidi. Hatuhitaji maneno mengi, tunahitaji vitendo ili wananchi waliotupa dhamana waweze kuridhishwa na utoaji wetu wa huduma. Niwatake Wizara ya Afya, tunataka maelezo, jambo gani ambalo limechelewesha kutokukamilika kwa hospitali hii kwa wakati, ili na sisi tuwe na jambo la kueleza wananchi. Mheshimiwa mbunge awe na jambo la kueleza wananchi. Mwenyekiti na kamati yako ya siasa uwe na jambo la kueleza wananchi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wiki moja iliyopita amesema hahitaji fashion show za kwenye vyombo vya habari, anahitaji matokeo ya kazi ambayo zinafanywa na kuleta matokeo chanya ili wananchi tuwapunguzie mzigo waliokuwa nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jukumu lenu. Msiogope, paisheni sauti, semeni, waambieni. Sisi ndio wamiliki wa duka hili. Wale tumewapa bidhaa wakatuuzie. Bidhaa yetu ikiharibika, tutakaokula hasara ni sisi. Paisheni sauti. Mlio hapa biashara hii hawauzi vizuri duka lenu. Wewe uko tayari kuharibikiwa mwenyekiti? Mbunge uko tayari kuharibikiwa? Hakuna kukaa kimya. Paisheni sauti. Waliyemwahidi ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima tuambiwe kwa nini ahadi walioitoa kwenye utekelezaji inasuasua. Nini changamoto?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.